Kutokana na hiki ambacho kimefanyika na kiongozi wenu mkuu wa chama, una kipi cha kuzungumza sasa wewe kama kiongozi pia?
Kiukweli kwamba mengi ameshaongelea yeye pale.
Okay.
Yeye kama ni kiongozi ambaye amejitolea na ameamua kwa makusudi kwamba siku ya leo akutane na wafanyabiashara ambao wao wanauza mazao ya wakulima au matunda yanayotokana na wakulima. Kaja kaonana nao, ni jambo la kupigiwa mfano. Kwa kweli tuna kiongozi ambaye anajiamini na yuko karibu na watu wa katika nyanja zote. Yaani tuseme kinadharia, tuseme labda katika idara zote yeye hizi anajihusisha nazo. Amekubali kutoa muda wake na kwenda kuonana nao wafanyabiashara wa soko la Tandale kwa sababu moja kubwa ya kuwaelezea dhana nzima namna gani kinachopatikana kile ambacho wanauza wao pale kimetokana na nani na matatizo yao, vikwazo vyao, changamoto zao zinazotokana kuanzia huko kwa wakulima mpaka ikafikia pale. Na kwa kweli wale wafanyabiashara wamejitoa, wameongea vizuri na wamesema changamoto wanazokutana nazo, bei zilizokuwa miezi miwili nyuma ni tofauti na zilivyo sasa. Kwa kweli wamejieleza kwa kiasi ambacho kimeridhisha. Na kama Watanzania tunaliona hili kwamba kweli tatizo la kiuchumi katika nchi yetu lipo.
Okay. Tumeona kwamba ni viongozi wengi sana katika nyakati tofauti tofauti wakijitoa kuelekea kwa baadhi ya watu ambao wana changamoto tofauti tofauti, lakini baada ya hapo tunaona kwamba inakuwa ni kimya kabisa, watu wanaselekea pia huko. Wewe kwa hiki ambacho mmeenda kukifanya siku ya leo, unashauri nini sasa katika uongozi wenu?
Kama sisi ni viongozi wa ACT, sio tu kwamba nashauri viongozi, lakini mimi nikiwa miongoni mwao, tuna imani kwamba pindipo tutakapokamata hatamu za dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya yote tutayasimamia.
Okay.
Lakini mbali ya kuyasimamia ni kwamba tutazidi kuwa karibu na wakulima pamoja na wafanyabiashara hawa wanaouza mazao katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Endapo sasa kabla hamjafanikiwa labda kufika huko mbali zaidi, labda hapa ambako labda Mwenyezi Mungu anaweza akajalia mkapata pia kidogo, kipi ambacho mnategemea labda au wategemee mnaweza pia kwenda kuwasupport?
Sisi tuko nao bega kwa bega. Tuko nao bega kwa bega, na hii sisi tokea hapo tulipokuwa huko nyuma hatujahajiri, basi tulikuwa nao na tunawatembelea watu kwa nyanja zote. Ikifika siku ya wakulima, siku ya wafanyakazi, siku ya wazee, zote sisi tunasimamia. Siku ya wanawake na hata siku za vijana, siku zote sisi katika ambazo zipo kitaifa, sisi hizi tunazisimamia kama chama. Na sasa chama cha ACT Wazalendo ni chama imara kwa Tanzania, tunathubutu kusema kwamba ni chama mbadala. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutasimamia maneno yetu.
Okay, kwa haya ambayo sasa umeyazungumza, mwisho kabisa tunamalizia kwa haya ambayo umeyazungumza sasa. Sasa hivi upo ACT Wazalendo, tunajua kwamba huko nyuma ulikuwa CUF, sasa hivi uko ACT Wazalendo. Unahisi sasa huku ulipokuwepo sasa na hii sera ambayo mnaizungumzia, ni kweli mtafanikiwa?
Sina wasiwasi kwa sababu tumeshusha tanga, tumepandisha tanga, safari inaendelea. Tumewafanya watu kama walikuwa wameelekea upande mmoja, tukamwambia geukeni upande wa pili. Kwa hiyo ni chama kilicho imara, hakitageuka ng'ombe kikachukua ulimi kikatia puani. Tutasimamia kauli zetu na matendo yetu yatakuwa sawa.
Okay, mwisho kabisa kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi, unawaahidi nini sasa, kwa sababu umekuja na kauli mbiu kama hiyo, mmeshusha tanga, mmepandisha tanga, lakini pia sasa hivi mnazungumzia pia vitu kama hivi vya kijamii pia zaidi. Watu ambao wanaangalia sasa hivi, watu ambao bado hawajawaamini, mnawaambia kitu gani?
Watu waamini tu. Sisi ni viongozi ambao tunajiamini na hatukubali unafiki, na ndio maana miongoni mwetu tulikuwa hata wabunge, lakini tulikubali kwamba sisi tusamehe ubunge ili tusiwe wanafiki, tuwe wa kweli kwa watu, kwa sababu tumekwenda pale kupitia migongo ya watu na jasho la watu. Kwa hiyo sisi ili tuonyeshe ukweli wetu ndo hapa tulipo leo. Sisi ni wa kweli na tunawahakikishia wananchi wote wa Tanzania kwamba sisi ACT Wazalendo tuko pamoja nao. Taifa kwanza, leo na kesho.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.